The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, mastori kibao yanaendelea. And to run in this one minute, the MVP, half man of amazing, LilOmmy, nipo na Army Girl. So Lulu, mastori kibao yanaendelea, then ngoma zingine zinaendelea ya.
Sawa. Okay.
Wakati umetoka gerezani, kulikuwa kuna picha zilikuwa zinaenda katika mitandao, na nadhani by that time probably ndo ulianza kuwa unapata access ya kuingia hata kwenye mitandao, labda kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanapost tu vitu, labda vingine ulikuwa uvioni, na picha nyingi zilikuwa zinaonyesha kama vile Lulu umejaa, yani kama tumbo limeshiba hivi, na watu wakawa wanapigia mstari ni ujauzito na Majay.
Yep. Yes. Ndio. Yes.
Lakini sasa hivi pia kama imekata hiyo, what happened?
No, I just gained weight. Niliongezeka karibu kilo 20.
Damn.
Yeah.
20 zilizoongezeka.
Yeah, niliongezeka 20 kgs.
So haikuwa ujauzito?
Hapana. Hapana.
So
Singekuwa sasa hivi hata tushapata katoto kananiliwa hapa.
ndio maana sasa yani vitu vilikuwa hivyo. Nadhani hizo pia ulikutana nazo hizo picha and stuff.
Yeah.
Zilizungumzwa sana ya.
No, of course niliongezeka, alafu ni mwili ambao watu hawajanizoea nao, alafu niliongezeka katika namna ambayo kiukweli ulikuwa ukiniona lazima uishi ni mjamzito, kwa sababu licha kunenepa, nadhani ni asili pengine ya mwili wangu. Nilivimba, yani sikunenepa, nilivimba uso, mikono, yani ni signs ambazo watu I mean wajawazito wengi ndo wanakuaga hivyo. Miguu, mimi asili yangu tayari na miguu minene, kwa hiyo ikiongezeka you can imagine. Ni na ile inakuwa sasa tena imevimba. So sikuwa na mimba.
Oh yeah.
Yes.
Una tattoo imeandikwa "Only God can judge."
Can judge me.
Yeah. Ulipata wazo gani mpaka ukaamua kujichora hiyo tattoo na probably labda umeongeza nyingine?
Hapana, siongeza nyingine. Actually hii ndio ilikuwa tattoo yangu ya mwisho. Yeah. Unajua tattoo anasemaga ni addiction, ha? Nikaa tu siku nikajisikia kwenda kuchora tattoo and nilikuwa nimesema sitaki tena tattoo. And nikajisikia kuchora tattoo. Nikasema okay, at least nisiandike kitu cha kijinga, acha niandike kitu ambacho hata kidogo kina maana. So it was just like that.
Only God can judge me.
Kuliko yeah.
Sawa. Kipindi hicho hicho ambapo ulikuwa unazungumzia mambo ya ujauzito katika mitandao, pia zilikuwa zinakuja comments nyingi sana kwako, na moja kati ya comment nyingi zilikuwa zikienda, kwa mfano kama wewe, najua hii ulikutana nayo, ambayo watu walikuwa wanasema Lulu amemuibia mzazi mwenzake Hamisa Mobeto. Comment kama hiyo ungeijibu vipi?
Mi kwanza actually sasa hivi niko very positive. Very positive. Utoto utoto, ujinga ujinga mwingi ni maisha. Unajua sometimes mtu anaweza akaongea kitu kutaka tu kupata that the dark side of you. Alafu mi tena ile dark side it's no longer there. Kwa hiyo pengine ningemwambia sawa. Yaani ningemjibu pengine sawa. Au yani I could say something really positive. Yani nisingetaka kubishana naye. Au pengine ningeidelete tu hiyo comment ili nisiendelee kuweka mjadala mwingine pale kushuka chini. Pengine ningeidelete tu na kumblock. That's what I do by the way.
Nyundo nyingi sana.
Jamani, imewekwa ili tufanye nini? Ile so hoho so carrot kwamba utapikia mchuzi. Imewekwa pale itumike, wao wenyewe na akili zao timamu.
Na unaitumia vizuri.
Na mimi naitumia effectively.
Oh yeah? Kizazi sana.
Ukiwa na kipaji una comment kwenye like.
So again ulivishwa ndoa ya uchumba na Bwana Majay.
Wewe sijavishwa ndoa ya uchumba mimi wewe.
Pete ya uchumba. Pete ya uchumba.
Sawa, ndoa ya uchumba fine.
Ya kizazi sana ile. Ndoa lini? Inaonekana kama vile mlienda Dubai kusherehekea. Inaonekana kama ndoa ya kimya kimya.
Ndoa inshallah. Ndoa ni ndoa sidhani kama zinatangazwaga.
Ni kimya kimya tu eh.
Zinatangazwa?
Lakini wapo watu wana plan.
Wana of course plans zipo mpaka watu mnafika kuvalishana pete, of course mna plans, lakini mi nadhani watu wanaotangaza pengine ni mapenzi yao, lakini mimi binafsi nachukulia kitu ambacho natangaza labda ni movie yangu ili uinunue, labda ni product yangu ili uinunue.
Na wanatangaza kabisa.
Kama hivi SaveMyValentine nitatangaza ili uchangie na kutangazia ndoa. Kadi ya mchango sikupi, ya mwaliko sikupi. Sina kuwa na kutafuta ubaya jamani.
You don't do that.
Why should I?
You don't brag about it.
It's something nakwambia, wanadamu kuna vitu tunachanganya. Kuna vitu vya kubrag, kuna vitu tu vya kuwa thankful.
Oh yeah. So weki kwenye mtandao hiyo.
Why?
Why? Kwa sababu kitu kikiwepo, kwani pete ile tulitangaza jamani kesho tutavalisha na pete. Kesho it happened and it was all over.
Ilitokea tu.
Kwa hata ikitokea pia watu watajua. I don't have to kuwa kama na update labda natangaza Times FM Radio ili mlete matangazo.
Oh yeah.
No.
Oh yeah, sawa. Kwa ile ya Dubai haikuwa ndoa kama watu wanavyosema.
Hapana.
Ilikuwa tu ni vacation na nini?
Vacation, yeah.
Kizazi sana. Moja kati ya kitu ambacho mimi nakijua kutoka kwako, wewe ni mtu ambaye very smart. Smart in the sense that kichwani.
Thank you. Thank you.
Na that comes a lot kutoka katika caption zako, katika unachokiongea and stuff like that.
Thank you.
Regardless ya umri wako, you are very smart kichwani.
Thank you.
And again, you are very strong. Yeah. As far as katika mambo mengi ambayo umepitia. Being smart na kuwa strong inaniaminisha kwamba Lulu anaweza kapitia mambo mengi sana, lakini kuna incident nasikia ilitokea ambayo sijui ilikuzidi kuwa wewe imara zaidi, kuwa strong mpaka ikafika point ukavua pete ya uchumba ya Bwana Majay and stuff like that. What happened?
As I said, kwanza angalia tu kwanza ulivyo present hilo swali lako kwangu. Yaani kwanza aliko straight. Kuna nani asikia ukavua pete? Yaani kama unanitafuta hivi kwamba nifunguke. Unajua vitu vya kusikia ni vingi, ya? Yaani vya kusikika ni vingi. Mtu anaweza kakaa tu akajisikia kuongea chochote anachoongea. Lakini watu ambao pengine wanafanyaga hivi vitu, they are also smart. Kwa sababu njia moja hapo saa nyingine ya kupata confirmation kutoka kwa mtu ni kulitengeneza ambalo alipo ili akupe ambalo lipo. You understand?
Oh yeah?
Unanielewa?
Uh-huh.
Hiyo ni njia moja, wanatumia akili. Sema tu unakutana na mtu kidogo ambaye na hayo mambo mimi mwenyewe pengine nishayafanya. Kwa hiyo yani unakuja unapita katika njia zangu, I'm very ahead. I won't talk about it.
So ahead of time?
Yeah, siwezi kwa sababu hiyo ni aina fulani ya vitu mimi mwenyewe nishai kufanya, kwenda kwa mtu unasema ambacho hakipo ili aseme ambacho kipo. I've done that a lot.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni saa nyingine mimi naweza kusema ni njia ambayo unajua sometimes mimi siweki mambo yangu sana kwenye mitandao. Siweki vitu vyangu sana out there.
You keep it low key.
So, yeah, kwa sababu I believe nitakuonyesha ninachotaka uone, nitakusikilizisha unachotaka. Kuwa maarufu, nadhani iwe somo hata kwa watu wengine maarufu wenzangu. Juzi there's this clip nilikuwa naangalia, nitaitafuta, tutashare baadaye kabla sijaondoka. Kuwa maarufu haimaanishi kwamba maisha yako yote yawe hadharani. Umaarufu haumaanishi hivyo. Mfano mdogo tu, Michael Jackson wakati yuko hai, watoto wake hakuna ambaye hata tulikuwa tunawajua. Yaani alikuwa anaficha sana watoto wake.
Anaweka nje ya spotlight.
Sio kwa nia mbaya, kwa sababu umaarufu ni wa kwake, lakini sio watoto wake.
Yes.
Mimi ni maarufu kama Lulu, kama Elizabeth Michael, lakini mahusiano yangu sio maarufu. Lakini kama nikijisikia tu siku kuwatambulisha baba yenu, I'll put it there.
Oh yeah.
Lakini sasa sio nilazimishe nikupe details na details na details. Back to your question. Sito confirm if it's true or it's not. Mimi napenda mtu yoyote aamini katika chochote, kwa sababu binadamu tuko hivi, mtu anaamini katika kile ambacho anaamini yeye kuamini. Nitakwambia sijapigwa, utasema nimepigwa. Nitakwambia nimepigwa, utasema hujapigwa.
Lakini wewe you can set the record straight. Wewe unaweza ukanyosha maelezo.
Yeah, ninaweza, lakini nadhani it's best kila mtu akaamini katika anachoamini. Yeah.
Oh yeah.
Tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani.
Okay. Yeah.
Lulu anaonekana kuwa mwanamke, Lulu ya mwanamke tena imara na strong, na ndio maana umeweza labda kupitia mengine amepitia. Mwaka jana nadhani ilikukuta sehemu ambayo haikuwa salama sana kwako, lakini nadhani ule ujumbe ambao uliandikwa upande wa pili utakuwa uliona, na though mwisho wa siku kulikuwa kuna ile hashtag ya kwamba utakuja kuisoma wakati wote muda wote.
Yes. Yes.
As mwaka huu Lulu yupo uraiani, anakutana na hiyo issue, anaonekana kuwa Lulu ya mwanamke ambaye yuko kwenye misingi. Unaichukuliaje hii siku na una kitu gani labda kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya yule mwanamke ambaye anamtazama Lulu kama Lulu ya mwanamke?
Okay. Kiukweli ni siku kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi tuko katika karne ambayo sana sana tunajaribu kuhimiza na kuelimisha nguvu ya mwanamke. Mimi siwezi kusema waga, mimi sio fan, excuse me, sio fan wa ile usawa, kwa sababu naamini ukisema haki sawa kwa wote ni kama unaweka limitations. Kwa sababu ukitaka tuwe sawa na wanaume ni kwamba hata kama nilikuwa na uwezo wa kuwa ahead sitoenda kwa sababu tumetaka kuwa sawa. So mi nasema tu nguvu ya mwanamke mwenyewe kama mwanamke akiweza kufika mbele ya wanaume 10 fine. Ukiweza kuwa sawa naye fine. Ukiweza kuwapita wawili fine.
So ni siku kubwa and I so believe nitafanya kitu, ila sitokiongelea kwa sasa.
Oh yeah. Nice.
Yeah.
So sasa hivi ni Save My Valentine.
Sasa hivi ni Save My Valentine.
Yeah.
Sawa, tutakuja kuongelea zaidi kuhusiana na hiyo hapo. Right about now ngoma gani nyingine inafuata, then mastori kibao endelee. Yeah.
Okay, sasa hivi wimbo unaitwa I Don't Care wa Simi.
Oh yeah.
Simi ni mwanamuziki very unique kutoka Nigeria.
Yeah. Yeah.
And this song is just dope. It's dope.
Damn.
It's just dope.
You love it, huh?
Yeah.
Guys, tupo na Lulu, mastori kibao yanaendelea, do not go nowhere. Hii ni ya tatu katika zile tano unazokubali. So yes, Lulu, mastori kibao yanaendelea, then tuje kumalizia ngoma mbili zilizobaki, eh?
Ciao.
Umesema hapa utakuja na kitabu chako ambacho kitakuwa ni cha kizazi sana. Movie ni kitu ambacho utakuwa unaendelea tena kufanya?
Mimi acting ndo career yangu. So I'm here to stay. Pengine nita act hata mpaka uzee wangu, inshallah, Mungu akinipa afya njema na uzima.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Mara nyingi sana imeonekana Dr. Cheni anashiriki katika mambo yako, na sio tu ya sanaa, sio tu ya movie, hata yale ambayo yanahusiana na family au your personal life and stuff like that.
Yeah.
Ukaribu huo umetokana tu na movie au kuna kitu kingine cha ukaribu wewe na Dr. Cheni ukiachana na movie?
I say, hivi bado hamjajuaga tu. Dr. Chen ni baba yangu mlezi. Dr. Chen ndo mtu ambaye alivumbuaga kipaji changu nikiwa na miaka 5.
Wow.
Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenilea tokea na miaka 5. Yeye ndo aliwezesha mimi kufika Kaole. Yeye ndo aliamini katika kipaji changu. Kwa hiyo nadhani hiyo kitu kwanza ya yeye kugundua kipaji changu, na yeye ndo alimconvince mamangu mpaka mamangu akakubali, okay, nendeni mkaact naye. Kwa hiyo nadhani hicho kitu waga anajifeel responsible. Yani hawezi kuniacha.
Oh yeah.
Yeah.
Speaking of kuigiza na ile picha ambayo ilionekana mara baada tu ya kutoka gerezani, picha ambayo ilikuwa inaonyesha Lulu kavaa vesti fulani hivi nyeupe, na ni movie ambayo ilikuwa umeigiza baada ya kutoka gerezani na maybe inatoka every time so, anytime soon.
Ni project ambayo pia sitotaka kuiongelea. Mnaniuliza vitu ni mnanichimba. Ni project ambayo pia inakuja, ila kwa sasa hivi sipendi kuongelea vitu ambavyo viko tayari kwa sababu wanasemaga ahadi ni deni. Nikasema hapa inakuja kesho watu waanze kunidai. Si unajua wananchi kwenye comments.
Kicheko kile unachokiposti ni comment hiyo.
Yeah.
Oh, yeah.
But it's a project ambayo iko njiani.
Nice. Na okay.
Yeah.
Kwenye kila birthday yako, karibu kwenye kila birthday Lulu amekuwa anarudi sana kwa jamii kutoa. Nadhani birthday yako ya mwaka jana pia ambao haukuwepo uraiani, pia timu yako pamoja na mama walitembelea hospitali kwa ajili ya kutoa tena kitu.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna kitu ambacho huwa kinakurudisha nyuma, kuna experience ambayo labda ushawahi kupitia kwenye maisha yako mpaka inakuremind wewe kurudi kwenye jamii ya watu ambao hawajiwezi, naweza nisema hivyo labda.
Yeah, kikubwa kwanza mimi nishai kuwa katika nafasi ya uhitaji. Like nishai kuwa in a place ambayo mtu alikuwa akinisaidia kitu najisikia faraja sana, najisikia vizuri sana. Ile feeling ambayo nilikuwa naisikia natamanigi nimfanye kila mtu aisikie, especially ambaye mtu yuko kwenye uhitaji hata kwa kidogo. Yaani vile nilivyokuwa najisikia mimi natamani mtu akiwa na uhitaji nimfanye na yeye ajisikie vile vile. It's a feeling ambayo siwezi kuielezea, but it's a good feeling. Kwa hiyo nikifikiriaga vile afu naonaga kama kwa ajili gani nilipataga tu mimi, natamani kushare na kila mtu.
Oh, yeah.
Hicho ni kitu kimoja. Kitu cha pili pia, kikubwa nilichojifunza katika maisha, hazina kubwa ya mtu ni watu. Hazina kubwa ya mtu ni watu.
Nice.
So powerful.
Yeah, alafu hatujui, sio kila mtu ambaye ukimsaidia naye atakuja kukusaidia kwa mali. Saa nyingine unaweza ukawa katika sehemu ambayo mali haikusaidii, umaarufu haukusaidii chochote.
Yeah. Unahitaji watu.
Unahitaji tu mtu akusemee neno zuri kwa Mungu. Mwenyezi Mungu mwepushe huyu mtoto. Mwenyezi Mungu mfanyie. So unapomsaidia mtu ni mbegu umeipanda.
Oh, yeah.
Inaweza isije kulipa wewe, lakini sisi wa Kristo tunaaminigi Mungu analipiza mpaka ikiwa ni analipa mpaka kizazi cha 4. Inaweza isikulipe wewe ikaja ikamlinda mtoto wako, mjukuu wako, au mtu mwingine yoyote ambaye yuko related na wewe.
Oh, yeah. Probably labda kuna taasisi inaweza ikaja kwa ajili ya yaani Lulu kwa ajili ya kujitolea kwa watu, kusaidia watu wa aina fulani.
Yani taasisi kama okay.
Labda yes.
Kwa sasa hivi sina hayo mawazo. Kwa sasa hivi nafanya as an individual.
Oh.
Yeah.
Sawa, moja kati ya swali ambalo huwa napenda kukuuliza kila mara unapokuja kwenye ThePlaylist, na last time ulikuja hapa na sikumbuki kama yale majibu nayakumbuka, lakini yale majibu ni yako so powerful.
Yes. Okay, what was that?
Mimi na mwongeaji sana.
Nilikuuliza if you had to make three wishes, yangekuwa ni mambo yapi matatu ambayo ungechagua? So kama ungeambiwa uchague mambo matatu au uombe mambo matatu duniani, ungeomba mambo gani?
Kwani nisemaga nini? Si nikaomba vitu ambavyo tayari nishavipata jamani.
No, by then, unajua that was 20 2015, leo ni 2019. It's been a while.
4 years.
Ni vi update, niliomba nini?
Nataka sasa hivi ile si imeshapita eh.
Sasa hivi, okay. Mambo matatu. Cha kwanza nitaomba peace of mind.
Amani ya moyo.
Imejirudia hiyo.
Imejirudia.
I like that.
Kwa sababu gani peace of mind? Akili yako isipokuwa sawa sawa, moyo wako usipokuwa na amani, eventually inaenda kudistract kila eneo katika maisha yako. Kila eneo.
I like that.
Kila eneo. Ukiwa na hasira hasira, unaweza ukamrukia mtu ambaye hata hahusiki. Yaani wewe unataka kuitoa kwa kila mtu. I don't really love that. Kwa sababu unakuwa unaenda pia kupandikiza machuki kwa watu wengine.
I like that. Hiyo ni negative energy.
Kwa hiyo I'd really, kwa sababu unasema kila kitu kwenye maisha yetu kinakuwaga kina reflect hivyo pia kwa wengine.
Ndio hizo unaenda kucomment vitu vya ajabu.
Nikiwa na peace of mind, nitatamani na kila mtu awe nayo. Yaani nitatamani na kila mtu awe nayo.
Kwenye mic
Yaani nikija hapa nitaleta vibe very positive. Mpaka nikitoka hapa tutasema yes. Yaani tukipata watu watano
tuna miss.
Yeah.
kama wakawa wanakuja kila mwezi hata mara moja, watu tutasogea. Mtu akuja hapa anaanza kuchamba. Yaani kutoka hapo unaona unatafuta mtu uchambe. You understand?
Umalize hasira.
So cha kwanza nitaomba peace of mind.
Yeah.
Cha pili nitaomba afya. Afya. Afya ina mchango mkubwa sana katika maisha ya wanadamu.
Most definitely.
Ukiwa na afya njema, utakuwa na uwezo wa kufanya kazi, ndo nitakuwa naweza kufanya movies zangu.
Ndo kila kitu.
Na cha tatu, sijajua kama zamani kilikuwepo, lakini hichi ni kitu ambacho pengine kilitakiwa kuwa cha kwanza nikajisahau. Nitaomba sana hekima.
I like that. Damn, that's so powerful.
Nitaomba sana hekima.
Yeah.
Kuna katika ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, usipokuwa na hekima, unaweza kujikuta umegombana na kila mtu. Unaweza ukajikuta huna tena kusalimiana naye. Unaweza ukajikuta hata unapoteza familia na watu wako karibu. Ukiwa na hekima unakuwa na uwezo wa kufanya kitu negative, yani kitu negative kaja kwako afu ukakijibu in a positive way. Alafu kitu kimoja about kitu negative kikija kwako kikijibu katika positive. Positive nadhani ina nguvu kubwa sana.
Most definitely.
Yeah. Kwa hiyo kinakuwa kama kinaambukiza ile negative.
Definitely.
Wewe angalia mtu akija hapa anakufokea na kutukana, ukamwambia tu samahani, anashuka na yeye, da basi aishi aisee. Anajisikia vibaya kwamba kwa jigeni tena nilikuwa namfokea huyo mtu hapa ananijibu hivi kipole.
Yeah.
Na hiyo sio rahisi kibinadamu tulivyoumbwa. Sio rahisi eti mtu anakutukana ukamwambia samahani. Ni hekima tu inaweza kufanya hicho kitu.
Ya hali ya juu, yeah, I like that.
So ukiwa na hekima katika vitu vingi, katika kazi, katika mahusiano, katika vitu vingi, vitu vyako vinaweza vikawa vinaenda vizuri. So those
Kizazi sana.
Nice.
ndio vitu vitatu.
Kizazi sana. Hiyo ndio maana nikasema Lulu yuko very smart.
Kuna kitu cha kukipata hapa.
So right about now ngoma gani ya pili, then tuje kumaliza ngoma ya mwisho, alafu tuje katika SaveMyValentine. That's the real business right there.
Okay.
Yeah.
Wimbo sasa hivi ni wa Olamide unaitwa Motigbana. Yes.
Kwa nini Olamide?
Olamide kwanza naye ni msanii ambaye mara nyingi anaimba vitu hatuvielewi, lakini ni hit baada ya hit. Alafu mimi pia ni fan sana wa muziki wa Nigeria. I think wana very positive, positive vibe. Yaani huwezi ukasikiza, sijawahi kusikia muziki wa Nigeria wa kusikitika kwa kufanya uwe mnyonge. Yaani wako na very positive vibe. And Olamide ni msanii mzuri.
Yeah, definitely.
Yeah.
The Playlist.